Mtazamaji, natumai ubuheri wa siha popote pale ulipo, licha ya kukabiliana na panda shuka za maisha, lakini kumbuka kwamba kwa yote yale mgaga na upwa hali wali mkavu. Naam, hivi sasa ni taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo, karibu. Wavuvi katika kaunti ya Homa Bay wamepokea ruzuku ya shilingi milioni 1 kutoka serikali ya kaunti ya Homa Bay na benki ya Equity kubuni chama cha ushirika na akiba na mikopo ili kuboresha hali yao ya kiuchumi kupitia mafunzo kuhusu shughuli za kifedha na mbinu za uwekezaji na uwekaji akiba. Akiongea baada ya kikao na mawaziri kwenye serikali ya kaunti ya Homa Bay, mwenyekiti wa kitengo cha kusimamia fuo katika kaunti hiyo Edward Oremo alisema mikopo isiyokuwa na riba itasaidia wavuvi kujinunulia vifaa vya uvuvi. Naye mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha kusimamia fukwe Tom Goda alisema chama hicho cha akiba na mikopo kitawalinda wavuvi dhidi ya kuhangaishwa na taasisi za utoaji mikopo zinazotoza riba za juu. Hatua hiyo pia inanuiwa kutokomeza dhana ya kuhusishwa na uvuvi na ngono almaarufu jaboya, ambapo wanawake hujihusisha kimapenzi na wavuvi ili kupata samaki bora.
We are also in the willing mode now to kickstart the Homa Bay County Beach Management Unit SACCO so that our members can be in a position to get empowered through savings and zero-rated loans, which will also include asset financing from the County Beach Management Unit Network SACCO. This is one thing that is so much dear to us, and the process has been well planned, with our sub-county and ward chairman taking control of their jurisdiction.
Most of our fisher folk are sourcing their loans from sometimes great quacks that charge them very high interest rates, at the same time frustrate them. So we want the fisher folk now to understand that this is their own circle where they can put in their savings, they can access cheap loans, and they can also accept some cheap asset financing to support their businesses.